Naona ndo kwanza umebandika maji.
Mume wangu bwana, nilikuwa naweza kufanya usafi meza hapo nikaoga tufanye maarifa. Aona hapo umeshajiandaa, sijui safari ya wapi.
Nadia,
Abi.
nafikiri muda umefika sasa. Nabidi nielekee kwenye ile safari niliyokuambia, ambayo hata wewe mke wangu unaifahamu. Na kila sababu ya kufanya hivyo mke wangu, ili tuweze kurudisha furaha na tumaini ambayo tumelitafuta kwa muda mrefu. Na katika maisha yangu sijawahi kujutia wala kukaa kuchukia kwa nini niko na wewe Nadia. Muda wote unanifanya niwe na furaha, nijisikie mtu mwenye amani kwa sababu ya upendo wako wa dhati kwangu. Kiukweli wakati mwingine kuna magumu mengi tumekuwa tukiyapitia, lakini kwa ajili yako Nadia, yale mambo yanakuwa mepesi. Nakupenda sana mke wangu.
Mume wangu, usijali kwa hilo. Jua nakupenda pia. Na isitoshe, najua umepambana sana juu yangu. Tumetupa hela ambayo hela inaweza hata tukaongeza tena nyumba nyingine, lakini haina jinsi, kwa sababu upendo wako wa dhati kwangu haijalishi. Jua nakupenda.
Nadia, wanaume wangapi wanahitaji furaha kama yangu, lakini wanakosa kwenye nyumba zao kwa sababu hawana watu sahihi. Sitochoka kukupenda na sitojutia kwa lolote ambalo litaenda kutokea, lakini naamini utafurahi mke wangu, na hata kama itatokea tofauti yoyote, tafadhali usije ukakengeuka mke wangu. Baki kwenye misimamo yako ile ile, baki kwenye mstari wako ule ule mke wangu, uendelee kuwa mtii kwangu, uzidi unipende mke wangu, usije ukakengeuka Nadia. Nakupenda sana,
Sadiki, najua uwepo wako kwangu ni furaha sana. Uwepo wako kwangu ni kila kitu katika maisha yangu. Wewe ni mume wa kipekee katika maisha yangu ninayekupenda, ninayekuthamini. Ni wachache wenye moyo kama wako. Najua umenipambania sana, ila usijali mume wangu, nitazidi kukuombea dua, uende salama, urudi salama. Jua nakupenda.
nakupenda sana Nadia.
Asante sana. Samani,
Bila samani.
naitwa Sadiki.
Nakujua.
Unanijua kivipi?
Nazijua taarifa zako siku nyingi sana. Lazima leo wewe utafika.
Samani, mimi nilikuwa na shida na Mama Tokota. Je, wewe ni Mama Tokota?
Hapana, mimi naitwa Tokota. Mama Tokota alifariki miaka mingi sana iliyopita. Je, umekuja kuvunja agano aloliweka mama yako na yule mwenzake? Niliyajua yote hayo, lakini kuvunja agano aloliacha mama yako na mwenza wake linahitaji umwagaji wa damu, na huo umwagaji wa damu utahitaji kutoka kwako. Pia kuna vitu vitatu vikuu vitatokea: kufa, kuwa chizi au kuzimia ndani ya siku 2. Hili ni jambo la hatari sana. Hivyo basi, nakupa muda wa siku 3 uende ukafikirie, na ukipata jibu urudi. Hii tulifanyie kazi. Na huo umwagaji wa damu utahitaji kutoka kwako. Pia kuna vitu vitatu vikuu vitatokea: kufa, kuwa chizi au kuzimia ndani ya siku 2.
No. Mume wangu. Sadiki.
Nimekuelewa sawa.
Mume wangu. Kwani nimekwambia neno gani mpaka utasema unaniambia nimekuelewa?
Nadia mke wangu, unajua kiukweli kifikra sikuwa hapa. Nisamehe sana mke wangu. Niko kwenye dimbwi kubwa la mawazo. Ndio limepelekea paka mimi kukujibu wewe. Lakini Mama Tokota maneno yake ambaye amenielezea yananifanya nakosa amani mke wangu. Na kiukweli maisha yangu kwangu yamekuwa ya kitofauti sana. Sijawahi kuiona nuru. Kila siku naona napotea kwenye kiza kinene. Japokuwa mimi nina macho mawili na wala si kipofu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ninaona na ndo maana naweza kukutazama na kuzungumza na wewe mke wangu. Lakini kwangu bado najiona mimi ni mpofu. Nikiwaza na kufikiria maneno ya Mama Tokota naumia sana Nadia.
Mume wangu. Na kweli sijakuzoea uwe hivyo. Nishakuzoea uwe mtu mwenye amani na furaha, eh? Lakini leo tuko umerudi safari yako una mawazo. Aya, wewe Mama Tokota akakwambia kitu gani?
Huruma yangu inaenda kwako Nadia, kwa sababu Mimi ndio sababu ya wewe kuingia kwenye hizi changamoto. Maneno ambayo nimeambiwa na Mama Tokota, ili tuweze kuvunja agano lile ambalo mama yangu aliweka na babake Miriam, ni lazima damu iweze kumwagika. Na tena damu inayohitajika ni damu yangu mimi hapa, mumeo Sadiki.
Mume wangu, jua ni faraja yangu. Isitoshe, ushawahi kuniambia neno moja. Upo tayari kwa kila kitu. Unahakikisha unapambana na mimi mpaka mwisho wa tone la damu langu. Naomba fanya hivyo. Usijali kwa haya. Au unapenda hivi mtaani tunavyosema sema vibaya? Na kama upendi, basi jitahidi kufanya hivyo. Ila tu nachokuomba, kabla hujaenda huko, tumuombe Mungu kwanza. Kama tulivyomwomba hapo awali, nilikuwa naumwa, tulimwomba Mungu mpaka sasa hivi nipo hivi, nashukuru Mungu. Maneno maneno mtaani, tumejidi kuombana kwa Mungu, tumeomba omba, mwisho siku kidogo maneno yanapungua. Basi na hili pia tukae tumuombe Mungu sana.
Nadia, kwa kutumia uledi wangu na utashi wangu katika akili yangu, nitajitahidi kadri niwezavyo ili niweze kukabiliana na hili janga na hatimaye kukufanya wewe uwe mwenye furaha. So kawaida leo naona umependeza sana. Vipi, una mtoko?
Wewe ajabu. Sasa nimependeza kitu gani? Sasa ndio wewe Nadia yako kila siku.
Sijui, labda kutokana na haya mawazo mazito nilionayo siku ya leo, huenda ndio anapelekea mimi kukuona wewe wa kitofauti, ila wewe umependeza sana.
Hamna bwana. Ila nikwambie kitu. Mamko kanipigia simu kwamba ana shida na mimi. Na sijajua shida yake ni nini, ila akasema ana mazungumzo tu yasielewi. Ila licha ya hivyo, nikishaenda huko yaani kidogo nahisi nitachelewa. Sababu nimpikie, sio unajua tena mama mwenyewe. Nimwandalie andalie pale, ikiwa tayari nitawahi kurudi.
Kwa hiyo leo ndo naenda huko kwa mkweo, mtaniteta leo huko, mtanisema wewe tena na pacha yako ukikutanaga naye.
Hamna bwana. Sasa nikakutetee nini? Mimi siwezi kukuteta la nini?
Sawa mke wangu, na mimi hapa nitafanya shughuli zote na nitakupikia chakula cha jioni, au utakula chakula milo yote miwili leo utakula?
Nitakula huko kwa sababu ukisema upike pike hapa watu wataanza kusema oh, anamfanya mume wake ni kitu gani? Sitaki iwe hivyo. Mimi nitapika kwa mama, afu chakula nitakubebea na kuletea.
Achana na hao Waswahili. Wahenga walisema ukipanda boga sharti upende na ua lake. Sasa siwezi kukupenda wewe nikaacha kukusaidia, mbona kawaida tu kwangu, wala sijali. Nitafanya vile vile kila siku, nitafanya kazi, yani nitafua, nitaosha vyombo, nitapika, yani chochote nitakifanya.
Ni wanaume wachache wenye tabia kama yako. Na nashukuru Mungu kupata mume bora. Unajua umuhimu wa majukumu yako.
Asante.
Kwa hiyo naondoka.
Bye bye.
Nadia mwanangu, unaendeleaje?
Ah, mama yangu kwa kweli sijambo. Mama nimekumisi mpaka basi.
Nadia mwanangu,
Usiseme unaendelea vizuri, kumbe hali ikawa imezidi zaidi ya jana. Kama kuna lolote labda limezidi zaidi ya pale useme, maana ushafika kwa mama yako. Sawa mwanangu?
Mama, usijali. Natamani sana uitwe bibi. Hata mie pia natamani niitwe mama. Hapa mtaani ni gumzo sana juu yangu. Lakini yote ni mipango ya Mungu. Mungu ndo kila kitu katika maisha. Kwa hiyo mamangu, ondoa shaka, ila jitahidi kuniombea dua tu kwa Mungu ili nifanikiwe mwanao.
Ah, basi sawa mwanangu. Kwa vile umesema leo unakuja kushinda huku huku. Na hapa tuanze, tuache mambo yote ila tuanze na chakula kwanza. Ufanye fanye mpango, mle kuna bamia mle. Angalau na samaki wa kukaanga wale. Tule kwanza alafu ndo niangalie vinguo vyangu pale angalau nifikinyie, alafu ndio mambo mengine yaendelee.
Mama bwana, umeanza hivi. Ndio mwanao hapo kusema, oh, mnaenda huko mnasenganyana sijui kufanyaje, lakini kumbe sio kusenganyana, sema huku wewe umenituma kazi.
Sasa mwanangu umefika, nitajidai kwa nani kama sio kwako? Kwako ndo pa kujidai. Umefika na mimi nipumzike. Kasahau majukumu yake. Basi sawa, kaangalie basi vitu vingine mle vipo. Tuangalau tukoroge hilo bamia na samaki wa kukaanga wale.
Ulijuaje?
Mimi sinajua, wewe unapenda hiyo.
Haya mama, ngoja nikapike basi.
Haya, sawa mwanangu.
Haya. Mambo. Mbona kusalimia uitikii?
Kwani salamu ni lazima? Hivi kwanza wewe unajiona nani? Unajiona Malkia Elizabeth au unajiona malaika?
Miriam, hivi maneno yote yanakutoka kwa sababu ya nini? Eh? Queen, sijui malaika, kukusalimia ndio ongea maneno kama hayo?
Oh. Eti nimekusalimia mambo, unaanza kuongea unajiona Malkia au Elizabeth. Sikia nikwambie wewe. Usijifanye ulichokifanya ukijui. Najua kila kitu. Sadiki bila kumwenda kwa mganga singekuoa. Sio unanifahamu? Alafu Sadiki ni wangu mimi. Mimi ndo nilitakiwa niolewe na Sadiki na si wewe kikaragosi.
Wewe wa ajabu. Mimi nimemfuata Sadiki? Sikumfuata Sadiki, ila bali Sadiki kanifuata. Umenielewa? Kaniona ni mke bora kwake, si bora mwanamke. Laiti ungekuwa wewe ni mwanamke uliokuwa bora, ungekuwa ndani. Wewe ni mwanamke tu wa kupita njia. Sasa sijui nikusaidie kitu gani.
Wewe. Kabla hujaongea kwanza jiangalie unaongea na nani na unafanya nini. Hivyo unavyojiona kabisa yani kwamba Sadiki kavutiwa naye kukua kuweka ndani kwa sababu amekupenda, sio kwa sababu umeenda kumloga. Sikia nikwambie wewe. Yaani mimi ambacho nataka nikushauri. Dai talaka kwa Sadiki na uondoke. Nataka mwenye nyumba niingie ndani kwangu. Ile nyumba haikuhusu. Yaani ile ilitakiwa mimi ndio niwe nafasi yangu na sio wewe nyani.
Eti nimeenda kufanya ndumba. Ha, hivi unaona mimi shepu hii kabisa ngafanya ndumba? Mimi sina mapenzi ya kuloga hata siku hii moja, bali ni Mungu peke yake kaomba mimi niwe na Sadiki. Sijui umenielewa? Hivi unakumbuka ule msemo, wanawake wazuri wazuri wanaolewa wanabaki madungambe wanahangaika? Ndio wewe hapo. Sasa sijui nikusaidieje.
Eti napendwa. Sikia nikwambie mpenzi wangu. Usijidanganye. Alafu isitoshe mapenzi ya dawa huwaga yanaisha, hayadumu milele. Si unaelewa? Ipo siku Sadiki atakubwaga, atarudi kwangu mimi. Utajiangaliaje kwanza kuanzia mwanzo juu mpaka chini? Utajiangaliaje wewe kama hivi unavyojiona? Utakuwa unajiangaliaje? Wewe cha kufanya kadai talaka mama, uende kwenu, niache mwenye nyumba niingie kwangu. Vipi mama?
Ujue mambo mengine unatakiwa kuongea, jiangalie kwanza. Sasa sio mimi kikaragosi, bali ni wewe kikaragosi ambaye ulioachwa. Sijui umenielewa? Umeachwa, upo nyumbani kwenu, unasagalami. Mimi nipo kwa Sadiki, mtoto wa kike na kaangiza. Sasa sijui nikusaidieje. Naona kama unaniharibia mudi tu. Afu mimi mzee situmiage mapenzi ya uganga hata siku moja. Bali ni maneno tu, maneno matamu. Na hisi hukumlizisha na ndio maana kakuacha. Ungekuwa unamlizisha angekuoa.